Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imeendelea kupiga hatua katika utoaji wa matibabu yaliyo bora sana, wenyewe wakiita matibabu ya kibingwa kila siku, na ni hatua ambayo inafanya iendelee kuwa kimbilio la watu wengi, japokuwa tunafahamu kuwa ndiyo hospitali ya taifa hili. Siku za hivi karibuni tumesikia mtoto akitolewa shanga kwenye mapafu na kisha ikaja taarifa ya mama kutolewa ganda la pipi baada ya kukaa nalo kwa miaka 11. Haya yote ni matokeo ya kuimarishwa kwa huduma za kibingwa, na hivyo kumekuwa na vifaa vya kisasa vinavyoweza kufanikisha matibabu haya. Leo hii tunataka kuangalia hatua ambazo zinapigwa na kitengo cha magonjwa ya mapafu na mfumo wa upumuaji baada ya mambo yao kuwa mjadala mkubwa sana hapa nchini. Na hapa ndani ya Alasiri hii leo tumemwalika Daktari Mwanaasa Ahmad Kilima ambaye yeye ni daktari mbobezi wa mapafu na mfumo wa upumuaji. Dokta mzima, pongezi nyingi sana kwenu.
Mzima. Asante sana.
Hakika mnafanya kazi kubwa sana.
Nashukuru.
Kabla ya kwenda kwenye hili, magonjwa ambayo yanasababishwa na upumuaji na mapafu yalishika nambari 2 bila shaka kwa magonjwa ambayo yalikuwa na wagonjwa wengi sana kwa mwaka 2023. Pengine tayari tumeshauanza mwaka 2024.
Ndio.
Hali ikoje kwa mwezi huu mmoja?
Naam, ni kweli unachosema, magonjwa ya mfumo wa upumuaji ni mengi. Kuna yale ambayo ni ya kuambukiza kama kifua kikuu, homa ya mapafu, uviko na kadhalika. Lakini kuna yale ambayo sio ya kuambukiza na ni magonjwa sugu ya mfumo wa upumuaji. Mfano ugonjwa wa pumu, ugonjwa wa kifua sugu, magonjwa yanayotokana na uchafuzi wa hali ya hewa, magonjwa yanayotokana na vumbi la migodini. Tunapata wagonjwa wengi kutoka migodi mbalimbali hususan Mererani na kwingineko kutokana na vumbi la Ulanga. Magonjwa yako mengi, kuishiwa pumzi usingizini, saratani ya mapafu na mengineyo.
No.
Yako mengi, kwa hivyo si ajabu kuwa yanashika kasi katika kuongeza idadi ya magonjwa, hususan mzigo wa magonjwa yasiyoambukiza nchini.
Sawa sawa. Tuende kwenye tukio hili ambalo tumepata kuliona ndani ya wiki hii. Mama huyu ametolewa ganda la pipi ambalo ameishi nalo kwa miaka 11.
Ndio.
Kwanza inawezekanaje? Ama unaweza ukatuelezea hali halisi ilikuwaje mpaka akafika kwenu Muhimbili?
Ndio. Naam, nashukuru. Inawezekana mtu akaishi na kitu kwenye kifua chake au mapafu yake kwa muda mrefu. Ni kwa sababu mtu anapoingiza kitu kwenye mdomo kikapita kwenye koo, kwa bahati mbaya kikateleza kikaingia katika mapafu. Kwa sababu kawaida kitu kikiwa mdomoni hakipaswi kuingia kwenye njia ya hewa.
Ndio.
Naam.
Kinaweza kikaingia kwenye njia ya chakula. Kwa sababu mfumo wa hewa unatakiwa upitishe hewa tu peke yake, sio kitu kingine. Lakini mfumo wa chakula kinapita chakula, maji, mate na vitu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo kinapoingia kwa bahati mbaya kwenye mfumo wa hewa inategemea kwanza aina na ukubwa wake. Mara nyingi kama ni kikubwa, hususan kwa watoto, kikipita kipande kikubwa cha kuziba njia ya hewa kuu, basi mtu atapoteza maisha kwa mara moja kama hatopata msaada wa haraka.
Okay.
Lakini ikiwa hicho kipande ni kidogo, kikateleza kikaingia katika mifereji ya hewa ndani ya pafu mojawapo au sehemu ya pafu, basi kinaweza kikabaki pale. Atapata tabu mwanzoni, akatakohoa kwa muda mrefu, baadaye mwili unakijengea kile kitu, kinabaki ndani ya mwili, kinabaki ndani ya kifua.
Okay.
Kwa hiyo anaweza akaishi nacho miaka mingi, lakini hatokaa salama bado. Japo hatokaa salama, japo hajapoteza maisha pale pale, lakini hatokaa salama, lazima atapata matatizo mengi na athari katika kifua chake.
Hatokaa salama.
Huyu mama alikuwaje? Yaani alivyofika hospitali aliwaelezea kuwa anahisi nini ndani yake? Mama miaka 11 pengine alikuwa hakumbuki kama ni kitu hichi kilichomwingia ndani yake.
Ni kweli. Na huyu mama kilichomleta kwetu au kilichofanya apewe rufaa kuja kwetu ni kuwa anatoa makohozi yenye harufu kali.
Okay.
Yani kohozi anatema lina harufu kali, anakohoa, anapata homa za kujirudia rudia na dalili kama hizo, na zimempata kwa miaka mingi, na amekuwa akitibiwa kama pneumonia, na siku nyingine anapewa mpaka dawa za TB, ashawahi kutibiwa kama TB bila uthibitisho kwamba ni TB.
Okay.
Lakini kwa sababu ni kitu ambacho kimemsumbua miaka mingi, wale ambao walikuwa wakimtibia kabla yetu waliona pengine ndio hilo tatizo, lakini hakupata nafuu. Kwa hiyo kilichomleta ndio hicho kwamba
Okay. Habari hii imetufikirisha wengi, hasa mimi, mpaka kutia nia ya kusema nitaenda kuzungumza naye anieleze kinaga ubaga. Yeye kwa maelezo yake ilikuwaje kula pipi mpaka ukameza ganda la pipi lenyewe?
Ndio. Kwa mujibu wa maelezo yake, ingawa ni miaka mingi na yeye pia kumbukumbu pia zimeanza kupotea, lakini aliweka pipi, alikula pipi kama kawaida, kisha akaweka ganda mdomoni kulichezea. Alikuwa kama anatafuna tafuna tu, likateleza, likaingia kwenye njia ya hewa.
Okay.
Kwa hiyo akakohoa sana kwa wakati huo, baadaye ikaonekana kama kile kitu kimesahaulika, kana kwamba labda kiliingia kwenye mfumo wa chakula kikatoka, lakini kumbe kilikuweko bado.
Okay.
Naam.
Na baada sasa ya kufika, na nini ambacho kilifuata? Ameshafika, ameripoti kwamba anakohoa na kutoa makohozi ambayo yana harufu mbaya. Nini ambacho kilifuata?
Ndio.
Mligundua vipi kwamba kuna kitu ambacho kipo ndani ya pafu lake?
Naam, kama ulivyosema awali, Muhimbili tumejikita katika kutoa huduma za kibingwa na kibobezi. Kwa hiyo hatukuridhika kwamba hiki ni kifua cha kawaida baada ya kuambiwa kuona kwamba kimemsumbua muda mrefu. Kwa hiyo tulifanya uchunguzi wa awali kama utaratibu unavyotaka, ikiwemo kufanya kipimo cha CT scan ili kubaini kuna tatizo gani.
Sawa.
Na baada ya hapo tukaona kwamba pafu lake la kushoto lilikuwa limeathirika, limeharibika. Na njia za hewa zilikuwa zimetanuka na lenyewe pia lilikuwa limesinyaa na kadhalika. Kwa hiyo baada ya hapo
Pengine yote hayo yalikuwa yamesababishwa na uwepo wa lile ganda la pipi ndani ya pafu lake?
bila shaka ndio.
Okay.
Na baada ya kuona hayo hatukusema kwamba hii ni pneumonia kwa sababu dalili ni hizo, au tuseme labda hii ni athari ya TB, kwa sababu athari ya TB pia huweza kufanya pafu lisinyae na njia za hewa kuharibika. Tukaingiza kamera kwa sababu tunapaswa kufanya huduma za kibobezi zaidi.
Sawa.
Okay.
Kwa hivyo tuliingiza kamera kwa ajili ya kuangalia kitu gani kinasababisha hayo, na tulishangaa kukuta kipande kama hicho cha plastic ya pipi la ganda la pipi.
Okay.
Ndio.
Hivi mtu anaweza kuishi na pafu moja?
Ndio.
Kwa hivyo mlitoa ganda tu au mlitoa na pafu?
Tulitoa ganda tu na tukasafisha vizuri kule ndani, na baada hapo tukamwandikia dawa ili kupunguza maambukizi, kwa sababu pafu ilikuwa na kiasi kikubwa sana cha bakteria, na mpaka sasa iko vizuri.
Anaendelea vizuri.
Ndio.
Na hilo pafu ambalo liliathirika nalo vipi? Litarudi katika hali yake ya kawaida au lipo katika hali yake sasa?
Unajua imepita siku 4 tu, ilikuwa ni Jumatatu tumefanya hiyo tiba.
Yeah.
Kwa hiyo tupo bado katika kuliangalia, na sio rahisi kurudi katika hali ya kawaida kabisa, lakini tutapunguza athari ya kuathirika kwake.
Okay.
Angalau yale madhara hayatakuwa makubwa. Kwa mfano kama lingebaki lile ganda pale ndani, bado angeendelea kupata maambukizi, bado angeendelea kukohoa na kupata shida ya pumzi, na makohozi angeendelea kujijenga na kunuka.
Naam.
Lakini sasa hivi ile pafu liko huru, kwa hiyo tumebaki tu na taathira zile ambazo sio rahisi kuondosha zote, lakini yale mambo madogo madogo yataisha.
Sawa sawa.
Tuambie kuhusu mtoto ambaye pia mlimtoa shanga. Yeye kwake ilikuwaje?
Huyu mtoto alikuwa na yeye pia akichezea hiyo shanga mdomoni.
Ni kale ka shanga kamoja?
Ni shanga ya ukubwa kama wa njugu mawe.
Okay.
Ni shanga kubwa ambayo ni inatokana na bangili ya mamake.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo
Mwanangu usicheze bangili jamani. Muhimbili hizi huduma atatuambia baadaye, sio bure.
ni kweli.
Ndio.
Naam, kwa hiyo alikuwa akichezea mdomoni na chenyewe pia kikateleza, badala kukimeza kikaingia kwenye hewa, kwenye njia ya hewa.
Oh. Mtoto ana umri gani?
Huyu ambaye ametolewa shanga na alikuwa na miaka 11.
Okay.
Naam, samahani, huyu alikuwa na miaka 5.
Okay.
5.
Wa miaka 11 ni huyu wa juzi ambaye tulitoa gololi. Screw.
Kale ile screw.
Okay.
Hizi huduma ambazo mnazitoa, kuna teknolojia ambayo mnaitumia. Umesema mmemuingizia kamera. Ina maana mnafanya huduma hizi bila kufanya operation sehemu yoyote?
Ndio. Hatupasui. Ni teknolojia nzuri kwa sababu ni salama kabisa, na pia inapunguza gharama na inapunguza muda wa mgonjwa kupona.
Kwa sababu hahitaji kupewa nusu kaputi, hahitaji kupelekwa theater, hahitaji kupasuliwa, bali ni kamera yenye ni mpira wa laini, mpira laini ambao una kamera mbele ya video. Kwa hiyo tunamuingizia ile kamera ndani ya pua au mdomo mpaka kuingia kwenye mifereji ya hewa mpaka kwenye pafu, na kisha tunaangalia kwenye screen kinachoendelea kule ndani. Kwa hivyo tunatumia,
Kama mtu ambaye anawekewa puto.
Okay.
yes, kwa kiasi fulani. Yote ni huduma inaitwa endoscopy, yani kuchunguza au kuangalia mwili kwa kutumia kamera, endoscopy.
Okay. Unajua kawaida sasa hivi ikitokea mtu amekuingizia hata kikaratasi hapa puani, unajiona hauko sawa.
Ndio.
Au kupitia unajiona hauko sawa. Kwa hiyo mtu ambaye mnamuingizia hichi kifaa mnamfanya awe kwenye hali gani? Au ni mtu ambaye anatakiwa kuwa kwenye hali gani ili muweze kutumia hicho kifaa?
Ndio. Zinatumika ni kwamba kwanza hana haja ya kulazwa. Labda kama ni mtoto mdogo inabidi apewe kidogo dawa ili atulie, kwa sababu mtoto huwezi kumshika bila kumtuliza. Lakini kwa mtu mzima tunaweza kuingiza bila dawa yoyote. Tunaweka tu dawa kuweza kuwezesha mpira kupita kwa ulaini.
Okay.
Lakini na vile vile usiume, kwa sababu hata hivyo hauumi, lakini kupunguza ile kwamba usimkwaruze, kuna dawa tunaweka kulainisha ili iweze kupita vizuri. Hakuna maumivu yoyote, hakuna chochote, labda ataona kero kwamba kitu kinapita tu basi.
Okay.
Hakuna madhara yoyote ambayo mtu anaweza kuyapata kwa kuwekewa kifaa hicho?
Naweza sema hapana, isipokuwa kama tayari mgonjwa ana tatizo lake. Mfano labda ana shida ya damu yake labda inatoka kwa haraka au haigandi vizuri. Kama labda tunaweza kupitisha puani tukagusa kitu labda damu ikatoka, lakini hayo ni mambo ya nadra sana, tena sana tena sana. Tahadhari zinachukuliwa, vipimo vinafanyika kabla hatujafanya hiyo kazi. Kwa hiyo mara nyingi mpaka sasa hakuna tukio lolote la ajali ya aina yoyote iliyotokea kutokana na huo mpira. Ni salama kabisa.
Sawa, naweza kusema ni mapinduzi ya kitabibu katika hospitali hii ya Muhimbili. Ni hatua imeweza kupigwa.
Ndio.
Miaka yetu ya ujana huko ilikuwa ngumu kushuhudia ama kupata tiba kama hizi.
Ndio.
Niambie, ni uwekezaji wa namna gani na yapi matarajio kwa wasomi wa sasa wa tiba?
Naam, teknolojia imekuwa, lakini na sisi tunakuwa nayo kwa kasi hiyo hiyo, na uwekezaji mkubwa umefanyika kama ulivyosema. Kwa mfano sasa hivi Muhimbili, mtu akiwa na tatizo la mapafu, basi nafikiri uchunguzi wa kina kwa kufikia kubaini tatizo unaweza kufanyika bila wasiwasi.
Okay.
Tuna kila kinachohitajika. Of course hatujafikia pengine kule ambako wenzetu wapo, lakini tunaelekea huko. Kwa mfano uchunguzi wa awali kwa huduma ya radiolojia, kwa hiyo CT scan, X-ray, ultrasound ya kifua tunaweza kufanya. Kwa mfano mtu amekuja na shida ya mapafu kujaa maji, sasa hivi tena hatuingii tu kuingiza vitu na kutoa yale maji bila kuangalia, bali hata kamera inapita kwenye pembeni kwenye ubavu. Tunatoboa kidogo kama sentimita 1, tunaingiza kamera, tunachunguza yale maji yamejaa kwa sababu gani na tunayatoa kwa kupitia hiyo hiyo mashine kwa kuyanyonya. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika, na sehemu iliyobaki ambayo bado pengine hatujafikia tunapiga hatua, tunaelekea huko. Wale ambao wanakuja nyuma yetu watarajie mengi mazuri inshallah.
Kuna wagonjwa ambao tayari mmeshawa admit labda kwenye huduma hizi, labda kuna ambao tunatakiwa kuwafanyia hiki na kile, tutegemee taarifa nyingine hivi karibuni?
Inshallah.
Kwa ajili ya kutoa vitu kwenye vifua vyao, hapana, hakuna ambao tumewaadmit. In fact, wote ambao mpaka sasa asilimia kubwa ambao tumefanyia huduma hii ni wale ambao wameletwa kama rufaa.
Okay.
Na mara nyingi huwa ni incidental finding, yani ni kitu ambacho tunakikuta kwa ghafla wakati wa kuchunguza.
Okay.
Kwa hiyo bado hatuna ambaye tumemadmit, lakini kama itatokezea tutawaadmit.
Tumalizie na swala la gharama. Tunajua huduma kama hizi tukizifata huko nje ya taifa hili, basi mpunga wake sio mchezo.
Kabisa, gharama kubwa sana.
Muhimbili hali ikoje?
Ni gharama za kawaida kabisa.
Naweza kutumia bima pengine?
Ndio. Mfuko wa bima afya una gharimu hizi, unalipia hizi gharama za haya matibabu ya mapafu ya aina zote.
Okay.
Sawa sawa.
Na gharama zake ni za kawaida kabisa.
Okay.
Kwa mfano huduma hii ya kutoa kitu kwenye kifua, gharama yake sio tofauti sana na gharama ya kupiga labda CT scan.
Okay.
Kwa hiyo sio gharama za kutisha ukilinganisha na mtu aweze asafiri aende akatibiwe nje ya nchi. Pengine ingekuwa kubwa sana, pengine mara 10 ya tunachofanya.
Sasa tunawapa pongezi nyingi sana kwa kile ambacho mnakifanya, lakini angalau tupate tu makadirio ya gharama zenu. Umetuambia sio gharama ambazo ni ghali kwa makadirio.
Kwa makadirio ni kwamba Mtanzania anaweza kumudu.
Tunafikia
Kwa mfano tumekuwa na wagonjwa kadhaa na wengi bado hawana bima, lakini wote wameweza kumudu.
Okay.
Wote wameweza.
Wote wameweza kumudu.
Hadi sisi wa mlo mmoja tunaweza kumudu.
Nafikiri inawezekana. Sio gharama kubwa kusema kweli.
Okay.
Ni gharama za kawaida ambao tunaona wagonjwa wetu ambao wanaweza kufanya vipimo vingine, basi na hivi pia wanaweza kuvimudu. Sitaweza kusema gharama halisi, lakini kwa kuangalia uzoefu na wagonjwa tunaowapokea, basi mpaka sasa hatujapata changamoto kubwa ya kusema kwamba watu wameshindwa kulipia hizi huduma.
Sawa sawa.
Vizuri sana.
Ndio.
Naam.
Na pengine pia kuna utofauti. Unajua ganda la pipi na shanga ni tofauti.
Ndio.
Kuvitoa ni tofauti. Wewe usije ukapeleka mwanao kameza kijiko afu useme tu nilisikia shilingi 30,000 kutoa kitu kwenye mapafu, kumbe kameza kijiko, kijiko nacho ni kikubwa.
Kwamba ni kweli kabisa ganda la pipi lililokaa miaka zaidi ya 10 na shanga kabisa.
Na ulomeza jana.
Uko sahihi dokta.
Kwa hiyo unachotakiwa kujua gharama hizi unaweza kuzimudu.
Kabisa.
Dokta, sisi tunakushukuru sana. Umetuambia vitu vingi sana hapa hii leo. Hakika kuna funzo kubwa sana na ukuaji wa teknolojia tunauona.
Naam. Ni kweli.
Tulikuwa daktari hapa mbobezi kabisa kwa kutoka kitengo cha upumuaji pale Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na bila shaka umepata kujua kwa kina zaidi kuhusiana na mama yule aliyotolewa ganda la pipi kwenye mapafu, mtoto aliyotolewa shanga na yule ambaye alitolewa screw. Ila cha muhimu zaidi ni vyema tukawa waangalifu sana na hasa watoto kwa kuweka vitu mdomoni kwa ajili ya kuepusha vitu kama hivi kutokea. Tunakushukuru nawe kwa kuendelea kuwa nasi.